أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Alhaqu Jalla wa Ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape nusra na faraja ya haraka ndugu zetu wa Palestine Gaza. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ataqabbal ibada zetu, saum na ibada zingine ambazo kwamba tunazifanya katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Tukiendelea na darsa ya yetu ya tauhidi katika ukurasa wa 8, yaqulu almuallifu hafidhahu Allah ta'ala nafa'ana Allah bihi bi'ulumihi fi ad-darain amin. Wal ijma'u huwa ittifaqu al-ulama'i al-mujtahidin fi kaffati al-firaq al-islamiyyah al-mu'tad biha. Leo baada ya kuwa tulizungumzia qadhiya za ta'wil, tukazungumzia qadhiya za tafwid na tukaeleza nadharia za ulamai kuhusiana na qadhaya hizo, bila shak wala raib, sote ambao kwamba tulikuwa pamoja katika darsa hizo zilizopita tumefahamu vizuri kuhusu qadhaya hizo. Leo bifadlillahi taala tutazungumzia masala na ijma. Nini ijma? Asema wal ijma'u, na ijma' definition yake nini? Kwa sababu kila kitu kabla hujakizungumza lazima ulete definition yake ili mtu awe na mwangaza wa kile kitu ambacho kwamba unachokizungumzia. Asema wal ijma'u, ijma'i huwa ittifaqu ulamai almujtahidin, ni makubaliano ya wanaozuoni waliofikia daraja ya ijtihadi, fi kafati alfiraq alislamiyati almu'tad biha, katika makundi yote ya Kiislamu ambayo kwamba yenye kuhesabiwa kwamba yapo katika makundi ya Waislamu. Yani ijma'i ni makundi yote ya Kiislamu ambayo kwamba yenye kuhesabiwa kwamba ni makundi ya Kiislamu yakubaliane juu ya kitu fulani ni hivi. Hiyo ndio ijma'. Walaysa ijma'a firqatin wahidatin min alfiraqi au madhhabin min almadhahibati au madhhabin min almadhahibi. Walaysa ijma'a firqatin, na sio makubaliano ya kundi moja, firqatin wahidatin, na sio makubaliano ya kundi moja, min alfiraqi, katika makundi, au madhhabin, au madhhabu moja, min almadhahibi, katika madhehebu, au taifatin, au kundi moja, min altawaifi, katika makundi faqat tu. Yani ijma'i si wakubaliane ahlusunna peke yake juu ya kitu fulani ni hivi basi iwe ijma'i, la. Au wakubaliane Shia peke yake kwamba hukumu ya kitu fulani ni hivi, la. Au wakubaliane ibadhi peke yake juu ya hukumu ya kitu fulani ni hivi, hapana. Lazima yakubaliane makundi yote ya Kiislamu juu ya kutoa hukumu fulani. Kwa hivyo ijma'i huwa ittifaqu al-ulama'i al-mujtahidina fi kafati al-firaq al-islamiyyah al-mu'tad biha. Yunena Fadilatu al-Imam Sayyidi Hujjatu al-Islam wal Muslimin katika hasha nambari 14 asema nassa a'immatun min ulamai ahli sunnati wal jamaa, wameeleza maimamu katika wanazuoni wa ahli sunnati wal jamaa, bi anna min sharti al-ijma'i, ya kwamba katika sharuti za ijma'i, an yattafiqa jami'u almuslimina, ni wakubaliane Waislamu wote, walaysat ayu taifatin wahdaha, Na sio likubaliane kundi lolote lenyewe tu kwamba hiyo iwe ni ijma'i, ahlu sunna peke yake au Shia peke yake au Ibadhi peke yake au Mu'tazila peke yake. Hapana, ni lazima wakubaliane Waislamu wote ndio iwe ijma'. Wa hadhihi ba'dhu nususihim fi dhalika, na hizi ni baadhi ya nususi zao katika hilo. Qala al-Imam al-Ghazali, amesema al-Imam al-Ghazali ambaye kwamba amekufa mwaka 505, fi al-Mustasfa, katika kitabu chake al-Mustasfa mujallad ya kwanza sahifa 183, mas'alatun, haya ni mas'ala. Al-mubtadi'u mubtadi' idha khalafa, pindi akikhalifu, lam yanaqid al-ijma'u dunahu, haiwezi kufungamana ijma'i pasna kuwafiki yeye. Idha lam yukafar, pindi ikiwa huyo mtu wa bid'a hakukufurisha. Yani mtu wa bid'a ambaye kwamba la nukafiruhu bibid'atihi, akikhalifu katika ijma'i, ijma'i hiyo haiwezi kufungamana. Ama mubtadi ambaye kwamba yukaffaru bibid'atihi, ambaye kwamba yokufurishwa kwa bid'a yake, yeye hana athari yoyote kuwafiki au kukhalifu katika makubaliano ya Waislamu. Kwa mfano kama mujassima, hawa ambao kwamba wanaosema Mwenyezi Mungu ni kiwiliwili kama kina Ibn Taymiyyah na mfano wao, hawa ni makafiri. Kwa hivyo hawa hawahesabiwi katika ijma. Bal huwa kamujtahidin fasiqin, bali atakuwa ni kama mujtahidi tu fasiq, yani mtu wa bid'a ambaye kwamba hatumkufurishi kwa bid'a yake atakuwa ni kama mujtahidi fasiq tu. Wa khilafu almujtahidi alfasiqi mu'tabarun, na khilafu ya mujtahid ambaye kwamba ni fasiq ni yenye kuzingatiwa. Yani mtu ambaye kwamba ni mwanazuoni aliofikia katika daraja ya ijtihadi, akiwa ni fasiq fi nafsihi, na tutaeleza dhawabiti zake huko mbele, yeye akikhalifu katika makubaliano ya hukumu fulani ya kisheria, basi hiyo ijmai haiwezi kufungamana, ikhtilafu yake kukhalifu kwake ni kwenye kuzingatiwa. Lakin idha lam yukaffar bibid'atihi. Waqala Imamu al-Haramain, amesema Imamu al-Haramain ambaye kwamba amekufa mwaka 478 Hijria. Imamu al-Haramain yani al-Imamu al-Juwaini radhiyallahu ta'ala anhu wardah, ambaye kwamba ni mmoja katika mashekhe wa al-Imamu al-Ghazali rahmatullahi alayhi. Fi al-Burhan, katika kitabu chake al-Burhan mujallad wa kwanza sahifa 442 asema walhujjatu, na hujja fi ijma'i al-muslimin, ni katika ijma'i ya Waislamu, yani katika kukongamana kukubaliana Waislamu. Walmubtadi'u, na mtu wa bid'a, in kaffarnahu, tukimkufurisha kwa bid'a yake, lam na'tabir khilafahu wa wifaqahu, hatuwezi kuzingatia kwenda kwake kinyume na kuafiki kwake. Yani mtu wa bid'a akiwa yukaffaru bibid'atihi, basi yeye awafiki akhalifu, zote ni sawasawa, hazizingatiwi. Wa in lam nukaffiruhu, na ikiwa hatumkufurishi kwa bid'a yake, fahuwa min almu'tabarina, basi yeye atakuwa ni katika wale wenye kuzingatiwa. Idha stajmaa sharait almujtahidin, pindi ikiwa amekidhi sharti zile za ulamai waliofikia daraja ya ijtihad, yani ikiwa ana shurutu zile amekidhi vigezo za mujtahid, basi tutamzingatia. Waqad qabila ash-Shafi'i, na hakika alikubali al-Imamu Shafi'i shahadata ahli al-ahwa'i, ushahidi wa watu wa matamanio, yani ushahidi wa watu wa bid'a. Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi alikubali mubtadi ambaye kwamba hajafikia katika daraja ya kukufurishwa kama mujassima. Qala al-Amidi, na amesema al-Imamu al-Amidi ambaye kwamba amezaliwa mwaka 551 akafa mwaka 631 Hijria, fi al-Ihkam fi usul al-Ahkam, katika kitabu chake al-Ihkam fi usul al-Ahkam mjalada wa kwanza sahifa 275 asema المسألة السادسة، مسألة sita، المجتهد مجتهد المجتهد المطلق، مجتهد مطلق إذا كان مبتدعا، pindi akiwa mubtadi. Mujtahid, kuna almujtahid almuqayyad na kuna almujtahid almutlaq. Almujtahid almuqayyad, mujtahid alofungizwa, mathalan mujtahid almadhhab, huyu anaitwa mujtahidun muqayyadun, yani ni mujtahid ambaye kwamba ijtihadi yake imefungizwa katika madhhabu fulani tu. Mathalan huyu ni mujtahid wa madhhab ya al-Imam Shafi'i, huyu anaitwa mujtahidun muqayyadun. Huyu ni mujtahid lakini ijtihadi yake inazunguka katika madhhabu ya Imam Malik peke yake, huyu ni mujtahid muqayyadun.
Huyu ni mujtahid lakini ijtihadi yake inazunguka katika madhhab ya Imam Abu Hanifa peke yake, huitwa mujtahidun muqayyad. Kisha kuna mtu ambaye kwamba aitwa mujtahidun mutlaqun, yani amekidhi vigezo vya ijtihad bil itlaq, yani ijtihadi yake aweza kufanya ijtihadi katika madhahib zote, kwa sababu yeye yuwafanya istinbati mubasharatan kutoka katika nususi za sheria. Sah. Kwa hivyo asema huyu mujtahid mutlaq idha kana mubtadi'an, pinda akiwa mubtadi, ni ipi hukumu yake? Asema la yakhlu, hawezi kuepukana, yani huyu mujtahid mutlaq, imma alla yukaffar bi bid'atihi, ima asikufurishwe kwa bid'a yake, au yukaffar, au akufurishwe. Yani huyu mujtahid ambaye kama ni mutlaq, ambaye kama ni mubtadi, hawezi kutoka katika sura mbili, ima awe ni mubtadi ambaye kama yukaffaru bi bid'atihi, awe ni mujtahid mutlaq ambaye kama mubtadi alla yukaffara bi bid'atihi, akufurishwa ama asikufurishwe, hawezi kutoka katika vyumba viwili hivi. Fa in kana al-awwal, ikiwa huyu mujtahid mutlaq ambaye kwamba ni mubtadi yupo katika kundi la kwanza hili, yani yukaffar, ambaye kwamba yakufurishwa kwa bid'a yake, afwan, asema fa in kana al-awwal, akiwa ni katika grupu la kwanza, yani la yukaffaru bi bid'atihi, kwa sababu amesema la yakhlu imma alla yukaffara bi bid'atihi. Kwa hivyo asema fa in kana al-awwal, ikiwa huyu mubtadi akiwa ni grupu la kwanza hili ambaye kwamba la yukaffar, hakufurishi kwa bid'a yake, asema faqad ikhtalafu fi in'iqadi al-ijma'i, hakika wanazuoni wametofautiana katika kufungamana ijma' ma mukhalafatihi, pamoja na kukhalifu kwake. Yani huyu mubtadi ambaye kwamba amefikia katika daraja ya ijtihadi akiwa la yukaffaru, hakufurishi kwa bid'a yake, ulamai wamekhtalifiana katika kufungamana ijma'i ma mukhalafati, pamoja na kukhalifu kwake, yani kuto kuwafiki katika hilo suala, nafian wa ithbatan, kukanusha hiyo ijma'i ama kuithibitisha ijma'i pasi na kukubali yeye, ulamai wamekhtalifiana. Asema wal mukhtaru, na suala lililochaguliwa na kauli iliyochaguliwa, kauli iliyonusuriwa, annahu ni kwamba la yanaqidu al-ijma'u dunahu, ijma'i haiwezi kufungamana pasi na yeye, likaunihi, kwa kwake, min ahli al-hilli wal aqdi, ni katika watu ahli al-hilli wal aqdi. Ahli al-hilli wal aqdi ni wapi? Ahli al-hilli wal aqdi ni wanawazuoni wakubwa katika umma waliofikia katika daraja ya ijtihadi, ambao kwamba ndio watu wa shura. Mathalan katika dola ya Kiislamu kuna watu wanaitwa ahlul hilli wal aqdi, yani ni kundi la wanazuoni ambao kwamba wao ndio wanaweza kukaa kumpitisha mathalan huyu mtu huyu afaa kubaiwa na Waislamu kuwa kiongozi. Hawa wanazuoni ndio wanaweza kukaa mathalan, yani ahlul hill wal aqdi ndio wanazuoni ambao kwamba waweza kukaa mathalan likitokea suala ambalo kwamba hatujapata hukumu yake ya wazi katika Qur'ani ama Sunna, wakakaa wakalidurusu lile suala kulingana na maalumati waliokuwa nayo kitabu na Sunna, wakatolea hukumu. Wao ndio hicho ahlul hilli wal aqdi, watu wa shura yani. Wadakhilan fi mafhumi lafdhi al-ummati al-mashhudi lahum bil-isma, na huyu mtu wa bid'a ambaye kwamba ni mwanazuoni aliofikia katika daraja ya ijtihadi, wadakhila ni mwenye kuingia, yani katika ahlul hilli wal aqdi ni katika watu wa shura. Wadakhila, lakini huyu mtu ni mwenye kuingia fi mafuhumi lafdhi al-umma, katika mafuhumi ya tamko la umma, almashhudi lahum bil isma, umma ambao kwamba ulioshuhudiliwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni wenye kuhifadhiwa, sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema la yajma'u Allahu ummati ala dalala, Mwenyezi Mungu hawezi kuwakusanya, yani hawezi kuacha umma wangu wakakubaliana juu ya upotovu. Maana yake ijma'i ya umma ni maasuma, imehifadhiwa kutokamana na makosa. Kwa hivyo asema huyu wadakhilan fi mafhumi lafdhi al-umma al-mashhudi lahum bil-isma wa ghayatuhu, na upeo huyu mujtahidi ambaye kwamba ni mubtadi, an yakuna fasiqan au ni fasiq, wa fisquhu, lakini ufasiki wake ghairu mukhillin bi ahliyati al-ijtihadi, si wenye kutilia mwanya, si wenye kuharibu ule uahli wake wa ijtihadi. Yani ni hivi, yani huyo mujtahidi ambaye kwamba ni fasik ni yupi? Ni yule ambaye kwamba ni mubtadi, ni yule ambaye kwamba ni fasik, Lakini ule ufasiki wake hauharibu ule uwanawazuoni wake, ule ufasiki wake hauharibu ile ijtihadi yake, yani haumtoi katika watu wa ijtihadi. Ama ukiwa ule ufasiki wake unamtoa katika watu wa ijtihadi, basi huyo atakuwa hazingatiwi. Kwa hivyo asema wa ghayatu an yakuna fasiqan, lakini sharti wa fisquhu, ufasiki wake ghairu mukhillin bi ahliyati alijtihadi, ule ufasiki wake usiwe ni wenye kuharibu ule yani ile daraja yake ya ijtihadi. Sababu kuna mtu ni fasik, lakini ufasiki wake ametuhumiwa kuzua hadithi. Mtu ni fasik ametuhumiwa kumzulia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam urongo. Tayari huu ni ufasiki ambao kwamba wenye kutilia mwanya huu yani wanazuoni wake, na ni wenye kutilia mwanya hii ijtihadi yake. Wa mimman i'tarafa bidhalika aidan ash-Sheikh Abdul Qahir al-Baghdadi, na katika watu waliolikubali hilo ni ash-Sheikh Abdul Qahir al-Baghdadi. Abdul Qahir al-Baghdadi mwenye kitabu chake kile maarufu Al-Farq Baina al-Firaq, ambaye kwamba amekufa mwaka 429 Hijiria. Ma kaunihi, pamoja na kuwa kwake Abdul Qahir al-Baghdadi min jumlatil mutaassibina, ni katika watu ambao kwamba wenye taasub, wenye ushadidivu mkubwa na misimamo yao, ala al-Mu'tazila, dhidi ya Mu'tazila. Wa min jumlati naqilina anhum, na ni katika jumla watu wenye kunukulu dhidi ya Mu'tazila, nukula ambazo kwamba la tasihu, hazisihi. Yani ala fikra, hii ni nukta muhimu sana ambayo kwamba talibul ilmi yafaa izingatie wakati unaposoma vitabu vya Abdul Qahir al-Baghdadi. Nukulu zake dhidi ya Mu'tazila ni nukulu ambazo kwamba si zenye kutegemewa, kwa sababu aweza kuambia mathala Mu'tazila wapinga adhabu ya kabri, lakini ukija kwenye kitabu Sharh al-Usul al-Khamsa cha Al-Qadhi Abdul Jabbar, utakuta anakubali kuna babu adhabi al-qabri katika kitabu chake Sharh Usul al-Khamsa, huku tuambia Mu'tazila wapinga adhabu za barzakh. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba yafaa uyazingatie sana, na hii ibara haikuja hapa hivi hivi tu, la, ni ibara ina maana yake kamili kabisa. Faqala fi kitabihi Usuli Din, akasema katika kitabu chake Usulu Din sahifa ya 13 kwamba la tibara, hakuna kuzingatiwa, fi mithli hadha, katika mfano wa jambo hili, bikhilafi ahli alahwai, kukhalifu au ikhtilafu ya watu wa matamanio, min arrawafidhi walqadariya, katika rawafidh na qadariya, walkhawarij na khawarij, waljahmiya na jahmiya, wanajariya na najariya. Sema Abdul Qahir al-Baghdadi, lianna ahla al-ahwai, kwa sababu ahlu al-ahwai, watu wa matamanio, la i'tibara bi khilafihim. Taban huu ni mtizamo wake ya Abdul Qahir al-Baghdadi, asema lianna ahla al-ahwai, kwa sababu watu wa matamanio, la i'tibara bi khilafihim, hakuna mazingatio ya ikhtilafu yao, kukhalifu kwao, fi ahkami alfiqhi, katika hukumu za kifiqhi. Hapa ndio mahalu shahid. Wa in i'tabarna khilafahum, hata kama tukizingatia ikhtilafu yao, fi abwabi ilmi alkalam, katika milango ya elimu ya aqida. Hapa ndipo mahalu shahid. Sasa Maulana anasema i'tarafa sahibuna al-Baghdadi, sahibi yetu huyu Abdul Qahir al-Baghdadi ameitarifu, amekubali, huna hapa, annahu, ya kwamba yu'tabaru khilafuhum, inazingatiwa ikhtilafu yao, fi abwabi ilmi al-kalami, katika milango ya ilmu ya aqida. Aya anakusudia usul ad-din, anakusudia milango ya usulu ad-din, misingi ya dini, yani ni ilmu ya tauhidi. Fala yanaqidu al-ijma'u dunahum, haiwezi kufungamana ijma'i pasna makubaliano yao, yani hakuna ijma'i katika aqida pasna ijma'i ya hawa wengine waliotajwa hapo. Wala ibrata biqawlihi ahli alahwai, wala hakuna mazingatio ya hii kauli yake kwamba hawa wanaosema Mu'tazila na wengine kwamba ni watu wa matamanio. Hii ni mitizamo yake, kwa sababu bwana, shida iliyoko ni kwamba kila mmoja azingatie kwamba grupu lake ndio watu wa haki na wengine wote waliobaki ni ahlul ahwai. So, hakuna mazingatio ya kauli yake hii. Kama la ibrata, kama ilivyokuwa hakuna mazingatio Biadami i'tibari khilafihim, kwa kuto kuzingatia ikhtilafu yao, kwa kuto kuzingatia kukhalifu kwao, fil furu', katika furu', maadama khilafuhum mu'tabarun fil usuli, muda kuwa ikhtilafu yao ni yenye kuzingatiwa katika usuli. Si yeye amesema katika milango ya fiqh, yani ni furuu dini, si ndio? Ikhtilafu yao haizingatiwi, lakini katika usulu dini yazingatiwa. Sasa Maulana asema ikiwa ikhtilafu yao katika usulu dini yazingatiwa, je, katika furuu dini itakuwaje? Tuko vizuri sana. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi sharhi sahih Muslim, amesema al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake Sharh Sahih Muslim jaladi ya kwanza sahifa 150 ya kwamba wa'lam, nafahamu anna madhhaba ahli al-haqi, ya kwamba madhhabu ya watu haqi, annahu ni kwamba la yukaffaru ahadun, hakufurishi yoyote, min ahli al-qibla, katika watu wa qibla, bidhambin, kwa dhambi alilolifanya, wala yukaffaru ahlu al-ahwa'i wal bid'a, wala hawakufurishi watu wa matamanio na bid'a. Yani haya madhehebu ambayo kwamba wao wazingatia kwamba ni katika ahlul ahwai, Mu'tazila na wengine. Taban sisi hatuzingatii hivyo, lakini wao kwa mtizamo wao asema pia, lakini hawakufurishwi. Pia isighibu katika akili yako, wasije ahlul bid'a wakapatiliza haya maneno wakasema umeona ahlul ahwai hawakufurishi bwana, kwa hivyo mujassima pia hawakufurishi. La, al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi ana nasu yake maalum kabisa kuhusiana na mujassima hawa ambayo kwamba tushaeleza katika durusi nyingi. Waqala al-Imam al-Fakhr ar-Razi, na amesema al-Imam al-Fakhr ar-Razi rahmatullahi alayhi ambaye kwamba amekufa mwaka 606 fi al-Mahsul, katika kitabu chake al-Mahsul mujalladi wa 4 sahifa 256, asema fa in lam nukaffirhum, tusipokufurisha, fa in lam nukaffirhum, tusipowakufurisha, i'tabarna qawlahum, tutaizingatia kauli yao. Yaani watu wa bid'a ambao kwamba hatuwakufurishi kwa bid'a yao, lazima tutaizingatia kauli yao, liannahum, kwa sababu wao, idha kanu minal mu'minin, pindi wakiwa ni katika waumini, wa minal umma, na ni katika umma, kana qawlu man adahum, itakuwa kauli ya wasiokuwa wao, qawla baadhi almu'minina, itakuwa ni kauli ya baadhi ya muumini, fala yakunu hujja, haiwezi kuwa hujja. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema la yajma'u Allahu ummati ala dalala au la tajtami'u ummati ala dalala, umma wangu hawezi kukubaliana juu ya upotevu. Kwa hivyo al-Imam al-Fakhr ar-Razi rahmatullahi alayhi asema hawa watu wa bid'a ambao kwamba hatuwakufurishi kwa bid'a zao, ikiwa hawato kubaliana katika makubaliano ambao kwamba makubaliano na wanazuoni fulani juu ya hukumu kadhaa, wao wasipowafiki, asema hiyo haiwezi kuwa ni ijma'i, kwa sababu makubaliano ya wasiokuwa wao hayatakuwa ni makubaliano ya umma, itakuwa ni makubaliano ya baadhi. Tunafahamiana? Waqala al-Imam an-Nawawi, na amesema al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi aliyekufa mwaka 676 fi al-Majmu' Sharh al-Muhadhab, katika kitabu chake al-Majmu' Sharh al-Muhadhab mujalladi wa 4 mujalladi wa 4 ukurasa wa 254 asema waqala al-Qaffal, na amesema al-Imam al-Qaffal, wa kathiruna, na wingi, min al-ashabi, katika fuasi wetu madhhabu ya Imam Shafi, yajuzu al-iqtida'u, yafaa kumfuata, si ndio? Yajuzu al-iqtida'u, yafaa kumfuata, biman yaqulu bi khalqi al-Qur'ani, kwa mtu ambaye kwamba asema Qur'ani ni makhluqu. Yajuzu al-iqtida'u, yafaa kumfuata, biman yaqulu, anasema bi khalqi al-Qur'ani, kwamba Qur'ani makhluqi, wa ghairihi, na mwingineyo asiyekuwa huyu mwenye kusema Qur'ani makhluq, min ahli al-bid'ah, katika watu wa bid'ah. Taban wao wazingatia kama mtu mwenye kusema Qur'ani makhluq kwamba ni grupu la watu wa bid'ah, na kinyume chake ndio sawa. Qala sahibu al-Udda, amesema ya kitabu hiki al-Udda, hadha huwa al-madhhab, haya ndio madhhabu ya Imam Shafi.
Hii ndio kauli yenye kutegemewa. Qultu, nimenena. Wa hadha huwa sawabu, na huu ndio usawa. Wa hadha huwa sawabu, na huu ndio usawa. Faqad qala Shafi'i rahimahullah, kwani hakika amesema Imam Shafi Mola amrahamu, aqbalu shahadata ahli alahwai, nakubali ushahidi wa watu wa matamanio, illa alkhattabia, isipokuwa grupu la hawa khattabia. Kwa sababu gani? Liannahum, kwa sababu wao, yarauna shahadata bizuri, waona kufaa kutoa ushahidi wa urongo, limuwafiqihim, kwa mtu mwenye kuwafiki wao. Yani hawa watu wa madhhabi ya al-Khattabia waona mtu ikiwa ni katika grupu lao, ikiwa ni katika madhhabi yao, basi wao wafaa umtolee ushahidi hata kama ni kwa urongo, na ushahidi wako utakubaliwa. Kwa watu majichu marongo hayo. Walam yazali salafu, na hawakuacha kuwa salaf watangulizi wema, wal khalaf, na wale waliofuatia baada yao, yarauna salata waraa almu'tazila, waona kufaa kuswali nyuma ya Mu'tazila. Walam yazali salafu wal khalafu, na hawakuacha kuwa salaf na khalaf, yarauna salata, waona kufaa kuswali, waraa almu'tazilati, nyuma ya Mu'tazila, wa nahwihim, na mfano wao, wa munakahatahum, na waona kufaa kuoana nao, wa muwarathatahum, na kurithiana nao, wa ijraa sairi alahkami alaihim, na kuwapitishia baki ya hukumu juu yao. Naona hapo kwenye walam yazali salafu wal khalafu yarauna salata waraa almu'tazila kumepigwa laini chini. Manake kuna kauli iliyonukuliwa na Abdul Qahir al-Baghdadi katika Alfarqu baina alfiraq kwamba haifai kusali nyuma ya Mu'tazila, na hii ndio kauli ya Imam Shafi. Kwa hivyo imepigiwa laini hapo ili uelewe ubatili wa maneno yale au ubatili wa maneno yote yenye kuwa kinyume na haya. Tuko vizuri sana. Waqala Sheikh Abdul Wahhab, na amesema Sheikh Abdul Wahhab Khallaf. Huyu Sheikh Abdul Wahhab Khallaf Al-Azhari, huyu ni katika wanazuoni wa Azhari. Fi kitabi, katika kitabu chake Usul al-Fiqh, katika kitabu chake Usul al-Fiqh. وقال الشيخ عبد الوهاب خلاف الأزهري في كتابه أصول الفقه، amesema huyo Abdul Wahhab Khallaf katika kitabu chake fi kitabihi, katika kitabu chake Usul al-Fiqh. Hii Usul al-Fiqh itakuwa ni badal ya kitab. Hakian, hali ya kuhaki, lawabit al-ijma'i, vidhibiti vya ijma'i. Ijma'i vidhibiti vyake ni vipi? Kauli hii ipo katika kitabu chake hiki Ilmu Usul al-Fiqh, Ilmu Usul al-Fiqh cha Al-Allama Abdul Wahhab Khallaf Al-Azhari. Maneno haya tumeyanukulu mara nyingi sana katika durusi zetu. Asema athani, sharti ya pili katika shuruti ambazo kwamba lazima zipatikane ili ifungamane ijma'i ni ipi? An yattafiqa ala alhukmi ash-shar'i fi alwaqi'ati, ni waafikiane wakubaliane juu ya hukumu ya kisheria katika hilo tukio lilotukia. Jami'ul mujtahidina, mujtahidina wote, minal muslimina, katika Waislamu, fi wakti wuqu'iha, katika wakati wa kutukia hilo tukio. Yani katika shuruti za ijma'i ni wakubaliane mujtahiduna wote wa Kiislamu katika wakati wa kutukia hilo tukio. Bisarfi nadhar, kwa kuacha kutizama, an baladihim, mji wao, au jinsihim, au jinsia yao, au taifatihim, au grupu lao. Yani asema twasema ni lazima wakubaliane mujtahidina wa Kiislamu wote katika hukumu ya hilo suala ambalo kwamba limefanywa ijma. Yani hatutizami kwamba huyu ni wawapi au huyu ni jinsia gani au huyu ni taifa gani, ni madhhabu fulani. Hatutizami hivyo, tutazama kwamba ni Muislamu, ni alimu, ni mujtahidi basi. Kisha akaendelea kusema falau ittafaqa ala alhukmi ash-shar'i fi alwaqi'ati, lau watakubaliana juu ya hukumu ya kisheria katika tukio fulani, mujtahidul haramaini faqat, mujtahidina wa Maka na Madina peke yake, au mujtahidul Iraqi faqat, au mujtahidina wa Iraqi peke yao, Au mujtahidu al-Hijazi, au mujtahidina wa Hijazi peke yake, au mujtahidu ahli albayt, au mujtahidina wa ahli albayt peke yake. Taban hapo ya mujtahiduna ahli albayt tutazungumzia hapo chini kiupana zaidi. Au mujtahidu ahli sunnati duna mujtahidi shia. Wacha turudie ibara hiyo tamu sana. Asema au mujtahidu ahli sunnati, au wakakubaliana juu ya tukio hilo mujtahidina wa ahli sunna peke yake, duna mujtahidi shia, kinyume na mujtahiduna wa shia. Asema la yanaqidu shar'an, haifungamani kisheria, bihadha al-ittifaq al-khas, kwa makubaliano haya ya ahlu sunna peke yao, ijma'un ijma'i. Asema lau watakubaliana mujtahiduna wa ahlu sunna peke yake wakafanya ijma'i juu ya kitu fulani kinyume na mujtahiduna wa Shia, asema hiyo itakuwa si ijma'i ya kisheria. Haya ni maneno ya wanaozuoni wa usul, si maneno ya wazibua mitaro. Haya si maneno ya wazibua mitaro wapiga kelele huko, ni maneno ya usuliyun. Sema lianna alijmaa, kwa sababu ijma'i la yanaqidu, haifungamani illa bilittifaqi alami, isipokuwa kwa makubaliano ya pamoja, min jamii mujtahidi alalami alislamiyi, kutoka kwa mujtahidina wote wa ulimwengu wa Kiislamu, fi ahdi alhaditha, ambao kwamba waliokuwako katika zama za tukio hilo. Wala ibrata bighairi almujtahidin, wala hakuna mazingatio ya wale ambao kwamba sio mujtahidun, yani watu ambao kwamba si mujtahiduna hawazingatiwi. Tumefahamiana vizuri sana. Kwa hivyo walaisa ijmaa firqatin wahidatin min alfiraq, kwa hivyo ijma'i si ijma'i ya kundi fulani tu, au madhhabin min almadhahibi, au madhhabu fulani katika madhahib, au taifatin, au grupu fulani min altaifi, katika magrupu faqat peke yao, hiyo itakuwa si ijma'i kisheria. Katika hasha nambari 15 wasema qala as-Subki, amesema al-Imam as-Subki wal-Mahalli, al-Imam Jalaluddin al-Mahalli fi Jam'i al-Jawami' wa sharhihi, katika kitabu hiki Jam'u al-Jawami' na sharhi yake jalad wa pili sahifa 31 asema wa ijma'u kullin min ahli al-madinati an-nabawiyya, na ijma'i ya watu wote wa Madina, mji huu ni mtukufu wa Mtume, wa ahli albaiti an-nabawi, na ijma'i ya ahlul baiti, watu nyumbani kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wote, wal khulafai al-arba, na makhalifa wanne, Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu anhuma, washaykhaini, na ijma'i ya mashayikh wawili Abi Bakr wa Umar, Abu Bakar na Umar, wa ahli al-haramain, na ijma'i ya ahli al-haramain, watu wa Makka na Madina, Makkah wal Madina, Makka na Madina, wa ahli al-Misrain, na watu wa Misri mbili, watu wa miji miwili, al-Kufa wal Basra, watu wa Kufa na Basra, ghairu hujja, si hujja. Yani ittifaqi ya watu wa Maka peke yake, au ittifaqi makubaliano ya watu wa Madina peke yake, au ijma'i ya watu wa Kufa peke yake, au ijma'i ya Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali peke yao, asema si hujja. Li'annahu ittifaqu ba'd al-mujtahidin, li'annahu ittifaqu ba'd mujtahidi al-ummati, kwa sababu hiyo itakuwa ni ittifaqi, makubaliano ya baadhi ya umma, la kullihim, si wote. Aqul, nasema haya sasa ni maneno ya Samahatul Imam Hujjatul Islam wal Muslimin hafidhahullah ta'ala, asema ijma'u ahli albayti wal itrati almutahharati, ijma'i ya ahlul baiti, watu nyumbani kwake Mtume, watu wa kizazi kilichotoharishwa hawa, dalilun wa isharatun ila alhaqi, hii ni dalili na ni ishara ya haki. Aina huwa, iko wapi? Yani huku si As-Subki amesema kwamba ijma ya Ahlul Bait peke yao hawezi kuzingatiwa nao. Maulana asema la, ijma'i ya Ahlul Bait, ijma'i ya al-itratul mutahhara ni ishara ya kuonyesha kwamba haki iko wapi. Yani Ahlul Bait wakubaliana kwamba kitu fulani hukumu yake ni hii, basi ujue haki iko huko huko. Kwa sababu gani amesema Hujjatul Islam maneno haya? Asema wajibu tamassuku bihi, na ni wajib kukubaliana na ijma'i hiyo ya Ahlul Bait, lima warada fil kitabi was sunnati, kwa sababu ya yale yaliyopokelewa katika kitabu na sunna, minat tanwihi bishanihim, kuashiria ukubwa wa jambo lao, watamassuki bihim, na kuashiria kwamba lazima tushikamane nao. Wa min dhalika, na katika hilo, ma rawahu Muslimun, Ni ile riwaya iliyopokea Muslim, hadithi nambari 2408, an Zaid ibn Arqam, kutoka kwa Zaid ibn Arqam, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, ya kwamba Mtume amesema, wa ana tarikun fikum thaqalain, mimi ni mwenye kuachieni nyinyi vizito viwili. Wa ana tarikun fikum thaqalain, mimi nimewaachieni vizito viwili. Awaluhuma, kizito cha kwanza, kitabullah, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fihi alhuda wan nur, ndani yake kuna uongofu na nur. Fakhudhu bikitabillah, basi chukueni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wastamsiku bihi, na shikamaneni nacho vilivyo. Fahatha ala kitabillah, akahimiza watu kushikamana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Waraghaba fihi, na akawatia motisha wa kushikamana kitabu cha Mwenyezi Mungu. Thumma qal, kisha akasema, wa ahlu baiti, na nawaachieni ahlu baiti wangu. Kizito cha kwanza ni Qur'ani, kizito cha pili ni watu wa nyumbani kwangu. Wa ahlu baiti, na watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, na wakumbusheni kwa jina la Mwenyezi Mungu kuhusiana na watu nyumbani kwangu. Udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, mara tatu. Na wakumbusheni kwa jina la Mwenyezi Mungu, na wakumbusheni kwa jina la Mwenyezi Mungu, na wakumbusheni kwa jina la Mwenyezi Mungu kuhusiana na hawa ahlu baiti wangu. Yani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akokoteza suala hili la kushikana na ahlul baiti, yani kana kwamba tayari alikuwa anafahamu, na taban alikuwa anafahamu ya kwamba watu baada ya kufa yeye watawageuka hawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatosha kauli yake moja tu kuwa ni hujja basi. Sasa kwa nini Mtume aashiria mara tatu, udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti? Ni kuashiria ya kwamba baada yake ahlul baiti watafanyiwa mambo ambayo kwamba si sawa. Walafdhuhu inda Tirmidhi, na tamko la hadithi kwa Alimamu Tirmidhi, hadithi nambari 3788, wa ghairihi, na kwa wengineo wasiokuwa Tirmidhi pia imepokewa, inni tarikun fikum, hakika yangu mimi nimewachieni ma kitu ambacho kwamba intamassaktum bihi, mkishikamana nacho, lan tadhillu ba'di, hamwezi kupotea katu baada yangu. Ahaduhuma a'dhamu min al-akhari, kimoja ya vitu viwili hivyo ni kikubwa kuliko kingine. Kitabullahi, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Hablun mamdudun, ni kamba iliyonyoshwa, minas samai, kutoka mbinguni, ila al-ardhi, mpaka ardhini. Wa itrati, na watu wa nyumbani kwangu, kizazi changu, yani ahlu baiti. Wa itrati, na kizazi changu, ahlu baiti, watu nyumbani kwangu. Walan yatafarraqa, na hawezi kuachana hawa. Walan yatafarraqa, na hawezi kuachana hawa, hatta yarida alayya alhaud, mpaka waje katika haudhi yangu, mpaka waje katika birika langu. Fandhuru kaifa takhlufuni fihima, basi angalieni, angalieni mutashika vipi wasia wangu, angalieni mutawaangalia vipi baada yangu hao ahlul bait. Allahu akbar. Sasa njoo usome umma uliwafanyia nini ahlul bait. Angalia wasia wa Mtume, kisha angalia umma ulivyowafanyia ahlul bait. Tabban li a'dai ahlul bait, ala la'natullahi ala a'dai ahlul bait. Mwenyezi Mungu awalani maadui wote wa ahlul bait. Kwa hivyo Maulana asema ijma'i ya ahlul bait peke yao ni hujja, ama ijma'i ya wengineo si hujja, kwa ushahidi wa riwaya kama hivi. Tunarudi hapa juu. Tunarudi hapa juu ya kwamba ijma'i lazima Waislamu wote, sio group moja peke yake. Ni ipi dalili ya ijma'i? Ni kaulihi taala, kwa sababu ya kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, waman yushaqiqi rasula, na mtu ambaye kwamba atazozana na mtume, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia yeye uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata njia ambayo kwamba si ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza huko huko alipoelekea, tutamwacha aelekee huko huko, wanuslihi jahannama, na tutamuingiza katika moto wa jahannam, wasaat masira, na haya itakuwa ndio mafikio mabaya zaidi. Yaani Mwenyezi Mungu aeleza hapa kwamba mtu ambaye kwamba atazozana na mtume katika suala la uongofu, katika suala la haki, mtume asema hivi, yeye asema hivi, hali ya kuwa tayari uongofu ushatabayani kwake yeye, Basi mtu kama huyo ataelekezwa huko huko, ataachwa elekee huko huko na ataingia katika mafikio mabaya ambayo kwamba ni moto wa Jahannam. Lakini vile vile mtu ambaye kwamba atafuata njia ambayo kwamba wayatabi ghaira sabili almu'minin, mtu ambaye kwamba pia atafuata njia isiyokuwa ya Waislamu, yani Waislamu wamekubaliana hii, ye akafuata suala lingine kinyume na lile ambalo kwamba Waislamu wamekubaliana, basi huyo pia ni mtu ambaye kwamba ameelekea njia mbaya na atafikia katika mafikio mabaya. Kwa hivyo hii ni dalili ya kwamba makubaliano ya Waislamu katika suala fulani ni hujja na ni makosa kwenda kinyume na makubaliano ya Waislamu. Wa kauli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yajma'u Allahu ummati ala dalalatin abada, Mwenyezi Mungu hawezi kukusanya umma wangu, hawezi kuacha ukakongamana umma wangu juu ya upotevu milele kabisa. Wayadullahi, na msaada wa Mwenyezi Mungu, ala aljamaa, upo juu ya jamaa, yani uko juu ya watu yani walioko katika jumuiya, yani watu walioko group, yani jamaa iliyokusudiwa hapa, grupu iliyokusudiwa hapa ni grupu la mujtahiduna wa ahlul Islam yote. Hawa ulamai wa Kiislamu katika madhahibu yote wakikubaliana juu ya kitu fulani, basi Mwenyezi Mungu anakuwa anatia msaada wake pale. Hasha nambari 16 asema rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak, hadithi hiyo imepokelewa na al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika kitabu chake al-Mustadrak mujallad ya kwanza sahifa 116, an Ibn Abbas, kutoka al-Imam Ibn Abbas. وقال الإمام الحافظ أبو عبد الله الحاكم هناك، na amesema al-Imam al-Hafidh Abu Abdullah al-Hakim katika kitabu chake hicho mujallad ya kwanza sahifa ya 120, baada an sarada tis'ata haditha, baada ya kuzitaja kwa mtiririko hadithi tisa, fi hujjiyati al-ijma'i, katika uhoja wa ijma', yani baada ya kutaja hadithi tisa ambazo kwamba zenye kutolea hoja na zenye kuthibitisha kwamba ijma'i ni hujja. Faqad dhakarna tis'ata haditha, hakika tumetaja hadithi tisa, biasanida sahihatin, katika kwa sanadi, kwa mapokeo ambayo kwamba ni sahihi kabisa, yustadallu biha, ambayo kwamba hutolewa hujja kwayo, ala alhujja bil ijma'i, juu ya uhoja wa ijma'. Yani hadithi hizo tisa ambazo kwamba tulizozieleza hapa zinatolewa ushahidi juu ya kwamba ijma'i ni katika hujja. Wastaqsaitu fihi, na nimeenda mbali katika kupekua na kueleza hizo riwaya, yani hakutosheka tu hapa na pale afanye istiqsa, ameeleza kwa upana kabisa, tahariyan limadhahibi al-aimma, kwa sababu ya kutaka kuona na kudhihirisha na kuweka wazi madhehebu ya maimamu almutaqaddimina waliotangulia radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awaridhie. Yani nimefanya hivi kueleza kwa upana hizi hadithi ambazo kwamba zenye kueleza ijma'i na hujja yake kwa sababu ya kutaka kusibu na kusadifu madhhab ya maimamu waliotangulia. Intaha, imekomeka maneno ya al-Imam al-Hafidh Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi. Wa qala al-Hafidh adh-Dhahabi, na amesema al-Imam al-Hafidh adh-Dhahabi mualliqan, hali ya kutia ta'liqi ala kalami al-Hakim, juu ya maneno al-Imam al-Hakim, muqirra lahu, hali ya kuyakubali. Amesema fi nafsi sahifa, katika ukurasa huo huo, fahadhihi al-ahadithu at-tis'atu, basi hadithi hizi tisa tadullu, zinajulisha ala anna al-ijma'a hujjatun, intaha, juu ya kwamba ijma'i ni hujja. Kwa hivyo ijma'i kuwa ni hujja ni suala ambalo kwamba halina mushkili kabisa. Kisha akaendelea kusema Maulana, wa kauli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yajma'u Allahu ummati, hawezi kukusanya umma wangu kabisa, ala dalalatin, juu ya upotevu, abadan, milele. Wa yadullahi, na msaada wa Mwenyezi Mungu, ala aljamaa, upo katika jamaa, yani uko pamoja na jamaa. Allahu akbar. Taban Maulana asema wa ala ra'si ulaika al-a'imma wa ala ra'si ulaika al-ulamai, na katika mbele kabisa na katika viongozi kabisa wa hao ulamai ambao kwamba ijmai haiwezi kubaliwa pasi na wao, aimmatu ahli albaiti, ni wale maimamu wa ahli albaiti, fil quruni alula, katika zile karne za mwanzo, alladhina, ambao kwamba Tawarathu ilma, walirithishana ilmu an Sayyidina Ali alayhi salam, kutoka kwa Sayyidina Ali alayhi salam. Hasha nambari 17 asema wa min alkhata'i albayyin, na katika makosa ambayo kwamba yako wazi, an yustabdala a'immatu ahli albaiti, ni wafanyiwe badali maimamu wa ahlul baiti, ka Sayyidina Ali, kama Sayyidina Ali, wa sayyida shababi ahli aljanna, na mabwana wa vijana wa peponi, yani Al-Hasan na Hussein, wa Sajjad na al-Imam Sajjad, wal Baqir na al-Imam al-Baqir, wa Sadiq na al-Imam Sadiq, wa Zaid ibn Ali na al-Imam Zaid ibn Ali, wa Nafsi Zakiya na al-Imam Muhammad ibn Abdullah an-Nafsi Zakiya, wa amthalihim, na mfano alayhim salamullahi ta'ala, juu yao ishuke salamu ya Mwenyezi Mungu, amani ya Mwenyezi Mungu. Biman yusammunahum al-aqtaba, wafanyiwe badali na wale watu ambao kwamba waitwa al-aqtabu, vigingi. Yani katika makosa yaliyo wazi ni kwamba kuna baadhi ya watu wamejifanyia maimamu kuwa ati ndio badali ya hawa maimamu wa Ahlul Bait, na hao maimamu waliofanywa ndio badali ya hawa wakaitwa kwamba ni vigingi, ati hao ni wakubwa zaidi kuliko hawa. Wa baadhi ya a'immati tasawufi, na kufanyiwa badali maimamu kama hawa na baadhi ya maimamu wa tasawuf, alladhina ambao kwamba kad yakunu ba'dhuhum, huenda wakawa baadhi yao min dhurriyati haulai al-aimma, ni katika vizazi vya maimamu hawa al-athhari watakatifu, alladhina ambao kwamba la yaqsidu bihim a'immata ahli albayt al-athhari, hakusudii aliyojifanyia badali na hawa maimamu wa tasawufi kufika au hawakusudii kufuata madhhabu ya hawa maimamu ambao kwamba watakatifu. Haya ni katika makosa ambayo kwamba yako wazi kabisa na swala ambalo kwamba halihitaji sherehe taban. Fakana min jumlati alkhudai siyasiya, basi hilo likawa ni katika jumla ya uhadaifu wa kisiasa alghabira uliopita, istibdalu ulaika bihaula. Fakana, basi ikawa min jumlati alkhudai siyasiya, ni katika jumla ya uhadaifu wa kisiasa, istibdalu ulaika, kuwafanyia badali hawa maimamu wa tasawufi au hawa maimamu walioitwa ni vigingi, bihaulai, kwa hawa, yani hawa maimamu wa tasawufi kuwafanyia badali eti wao ni badali wakave nafasi ya maimamu Ahlul Bait, ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Asema wazaidiyatu na zaidia, walimamiyatu na Shia imamia, walmu'tazila na mu'tazila, walibadhiya na ibadhiya, wa uqalau ahli sunnati wal jamaa, na watu wenye akili katika ahli sunna wal jamaa, walmaqsudu bi uqalai ahli sunnati, na maksudio wenye akili katika ahli sunna, walmaqsudu bi uqalai ahli sunna, na maksudio ya uqalai ahli sunna ahlul ilmi, ni watu wa ilmu, min ahli dalili, katika watu wa dalili, min ghairi almutaassiba, katika wale wasiokuwa mutaassibin, watu washadidifu, min atba'i almadhahib alarba, katika ufuasi wa madhehebu manne, almunazihin, ambao kwa mwenye madhehebu wenye mirengo ya kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokamana na kufanana na viumbe wake, wadhahiria na dhahiria, wa uqalau al-ashaira na uqalau al-ashaira, watu wenye akili katika ashaira, walmaturidia na watu wenye akili katika maturidia, wa munazihatul hanabila na watu wenye madhhabu ya kumtakasa Mwenyezi Mungu katika Hanabila, kabni Aqil, kama al-Imam Ibn Aqil wa Ibn al-Jawzi na al-Imam Ibn al-Jawzi, almuttabi'una lidalil, wenye kufuata dalili, lalmutaassibuna, sio wale watu wenye ushadidifu tu ambao kwamba hawana dalili. Ushaona? Almuttabi'una lidalili, wenye kufuata dalili, lalmutaassibuna, sio wale washadidifu, lilash'ariyati, walioshadidia kushika msimamo wa Ash'ariyya, walmaturidia, na msimamo wa Maturidia, wa ghairuhuma, lalmutaassibuna lilash'ariyati walmaturidiyati wa ghairihima, sio wale wenye ushadidifu wa kushika kauli ya Ash'ari na Maturidi na wasiokuwa hao. Maana kuna watu wao hawataki dalili, wao wasema haya, lakini ndio madhhabu ya Ash'ari, haya ndio madhhabu ya Maturidia. Sawa, madhhabu ya Ash'ari, madhhabu ya Maturidia, lakini dalili iko kinyume na hivyo. Kwa hivyo asema hatukusudii hawa washadidifu ambao kwamba hawafuati dalili. Fakharaja bidhalika, wakatoka kwa hilo tulilolieleza, man yukaffaru bibid'ati, yule ambao kwamba au wale ambao kwamba wakufurishwa kwa bid'a yao, au man ittafaqa haulai, au ambao kwamba wamekubaliana hawa wanazuoni, ala shudhudhihi, juu ya kukhalifu kwake, wa ghalatihi, na makosa yake. Yani wametoka hawazingatii katika, yani manake hawa waliotajwa hawa wote, Imamia, Mu'tazila, Ibadhia, Zaidia, ni wenye kuzingatiwa katika ijma. Kwa hivyo wakatoka wale ambao kwamba wenye kukufurishwa kwa bidaa zao kama Mujassima, na wakatoka pia hawazingatii katika ijma wale ambao kwamba hawa wanazuoni wote wamekubaliana ala shudhudhi, kwamba hawa wamekhalifu kanuni ya sawa, wa ghalati, na kwamba huyu yupo katika makosa.
Kalmujassima, kama mujassima, walbatinia, na batinia. Kuna watu waitwa batinia, ni katika ufuasi wa madhhabu yale Ismailia, wingi ni batinia, yani itikadi zao hawa kwamba wao kwamba sijui hii Qurani kuna tafsiri ya dhahiri, kisha kuna tafsiri ya batini ya ndani, sio hiyo tafsiri ya ndani sio wajua imamu fulani maimamu wao sio kadha, batinia hawa ambao kwamba hata Imamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi kuna kitabu amekiandika kwa radi. Walbatini almunharifina, watu waliopondoka, ghairihim, na wengineo. Fala atidada biman kharaja, basi hazingatiwi yule waliotoka, min al-umma, katika umma, bi'tiqadi mukaffirin, kwa kuitakidi kitu chenye kukufurisha. Yani hazingatiwi katika ijma'i yule mtu ambaye kwamba aliojitoa mwenyewe katika umma kwa kuitakidi kitu ambacho kwamba chenye kukufurisha. Wala yastaqilu al-ijma'. Kwa hivyo hilo lishamalizika huko, kwamba hawa maulama na maimamu waliotajwa ni wenye kuzingatiwa katika ijma', ama wenye kufurisha hawazingatiwi. Kisha akasema wala yastaqilu al-ijma'u, wala haijitoshelezi ijma'i fil aqaidi, katika aqida, biiradi shay'in jadidin, kwa kuleta kitu kipya. Wa inama yuhaddidu ma'na an-nasi, na hakika ijma'i katika aqida inahadidisha tu maana ya nasi. Na hii ni kipengele ambacho kwamba ni muhimu sana, kwamba ijma'i katika fiqhi ni kuleta hukumu ya kitu ambacho kwamba hakijatolewa hukumu katika sheria, hakina hukumu katika kitabu na sunna. Ama ijma'i katika aqida haiwezekani ikaja ijma'i kuleta kitu ambacho kwamba hakipo. Masala yote ya aqida yameelezwa katika Al-Qur'an Karim. Kwa hivyo ijma'i katika aqida ni kuja kueleza tu tahdidu maana nasi, kwamba aya hii au andiko hili linabeba maana hii, linabeba maana hii, linabeba maana hii. Sasa ulamai wanakubaliana tamko hili maana yake ni hii bidhabti hii, aya hii maana yake ni hii, hadithi hii maana yake ni hii. Hiyo ndio ijma'i katika aqida. Lakini ijma'i katika aqida haiwi kwa kuleta kitu ambacho kwamba ni kipya, kwa sababu ulamai wa Kiislamu kazi yao katika aqida ni kueleza ile ile itikadi iliyoelezwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, na wala hawana kazi ya kuunda Uislamu na itikadi mpya ambazo kwamba hazijaelezwa na Mwenyezi Mungu na Mtume wake. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane tena biidhnillahi taala katika kikao chenye kufuatia.